Kwa majina naitwa Glory Mbowe, ni muuguzi kiongozi kutoka hospitali ya Kivulini Maternity Africa. Hospitali ya Kivulini Maternity Africa imejikita zaidi kwenye huduma ya mama na mtoto wakati wa ujauzito, na pia tunahusika kwenye huduma za kuzalisha pamoja na huduma kwa mama baada ya kujifungua. Tunakutana na changamoto mbalimbali wakati wa utoaji huduma. Na moja ya changamoto ambayo tunakutana nayo ni elimu duni kwa wamama wajawazito. Na hii inatokea pale ambako wamama wengi hawajapata bado elimu ya kutosha kwenye umuhimu wa kuwahi kliniki. Kwani wamama wengi tungetamani waanze kliniki wakati mimba ukiwa na umri wa wiki 12. Lakini wengi wao huwa wanaanza kliniki wakiwa na wiki 20 na kuendelea juu. Lakini wakianza kliniki mapema ni muhimu kwa sababu tungeweza kuwapima mapema na tungeweza kugundua kama kuna matatizo yoyote wakati wa ujauzito. Na changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo kwa kina mama ni upungufu mkubwa wa damu. Na hii inatokana na kwamba wamama wengi bado hawajaelewa umuhimu wa kutumia zile dawa ambazo tunawapa kwa ajili ya wao kutumia kwa ajili ya kuongeza damu. Na pia inaonekana wamama wengi pia wanapata lishe duni, hivyo kuwapelekea kuwa na upungufu wa damu. Na hii imetuweka katika hatari kubwa zaidi, au imeweka kituo pia katika wakati mgumu, kwa sababu pia upatikanaji wa damu unakuwa ni shida. Maana kwa kuwasaidia wamama, unakuta wamama wengi wanapata upungufu mkubwa wa damu ambako tunahitaji kuwalaza hospitalini ili waweze kuongezewa damu. Sasa changamoto inakuwa ni pale ambako tunahitaji damu hizi, kwani watu wengi pia wamekuwa na ile hofu ya kuweza kuchangia damu. Ila tunashukuru jamii pamoja na kuendelea kutoa elimu hiyo ya kuomba kwamba ya kuwaomba msaada wa kupata kutolewa damu wa mama hawa. Tumeweza kushirikiana na taasisi mbalimbali kama vile kuna makanisa ambayo yamekuwa yakishirikiana na sisi kwa karibu. Pia kuna mashule mbalimbali ambako tumekuwa tukienda, ambako wamekuwa wametupa msaada mkubwa kabisa wa kuwapatia wamama hawa damu. Vile vile kuna ndugu wa wagonjwa nao wamekuwa mstari wa mbele katika kutusaidia kupata damu. Hivyo rai yetu pia kubwa ni kuwaomba jamii pia mnaotusikiliza sasa hivi, kama mtakuwa tayari pia katika kutusaidia kwenye utoaji wa damu. Kila mwaka tarehe 12 mwezi Mei ni siku ambayo wauguzi duniani kote wanaazimisha siku ya mwanzilishi wa uuguzi duniani Florence Nightingale. Na sisi Kivulini hatujabaki nyuma, tunaungana na wauguzi wote duniani kuazimisha siku hii. Na sisi tumejipanga vizuri katika maadhimisho ya siku hiyo, kwani tutategemea pia kuwa na mambo madogo, tutakuwa na mambo machache ambako pia kufuatisha huduma, tumekuwa na mambo, tunategemea kuwa na mambo machache katika maadhimisho ya siku hiyo.